Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana Karima Story bwana.
Dada mwenye stori zake in town.
Karima Story siku hizi anachelewa kupata umbea.
Siku hizi mambo mengi huyu mdada. So unajua wanasema Wachaga pesa mbele kwanza, afu mambo mengine baadaye.
Okay.
Kwamba ukiwa Mchaga hata mume wako sometime au mke wako sometime inabidi umweke pending na
Kwa anakuwa busy sana kutafuta pesa.
tafuta pesa. Ndio maana nakwambia bora Mchaga na ukimwoa Mchaga mwenzie maisha ni burudani, kwa sababu wote kama ukiamka hata kija saa 5 usiku mwanamke asema niko bado kwenye biashara, hamna kuuliza ulikuwa wapi. Yaani kule wanaangalia pesa kwanza, kipaumbele kwamba tunaishije.
Okay.
Sio anakuja hata saa 9 hata usiku mke wako fresh tu, vipi? Leo umepiga sana ise, umepiga hela. Leo umeuza sana biashara mpaka imefika saa 6 usiku mpaka sasa hujafika rafiki yangu, ise ulikuwa wapi? Aise leo ulikuwa kuna biashara sana rafiki yangu, ndio maana nimechelewa hivyo. Umeona? Kwa hiyo Karima Story bana, yeye taifa zinakuwa zinampita.
Okay.
Anachelewa.
Sasa bwana akaipata bwana hii ya PAULA aliyoulizwa kwamba PAULA bwana aliulizwa kwamba hivi kapangiwa shule gani?
Okay.
Alafu PAULA akaja akasema next level.
Mtoto huyu. Alafu akaweka kama vile kufyonza fulani.
Alafu akaweka emoji za kufyonza kwamba yeye kapangiwa next level.
Unasumbua.
Karima Story akaja akasema next level ndio shule gani tena hiyo jamani? Au ndo ile ya RAYVANNY? Da, bongo raha sana.
Eti ndo ya RAYVANNY. RAYVANNY ana shule kwani? Au ndo shule eti ya RAYVANNY?
Anasema au ndo ile ya RAYVANNY.
Kwa RAYVANNY ana shule au leko lebo?
Huyu hapa akasema kwamba mtoto kakolea cha mkongo kwenye next level kule.
Kwa ndio maana mpaka mtoto shule anashindwa kutaja shule anaposomea, anakwambia yupo next level. Lakini kakataza akasema kwamba wewe unashindwa kufuatia maisha yako, hata hujui blood group yako kwamba una kundi gani la damu, lakini unakuwa unafuatilia mahusiano yake, yupo na nani. Kawakataza PAULA. Hatari sana, yupo next level, ana enjoy maisha huko.
Umegasa kwamba kabinti kazuri sana, inabidi muheshimu sana baba yake. Inabidi amuheshimu sana baba yake. Huo uzuri kaupata kwa baba yake tu.
Na sio kwa mama. Kwa hiyo inabidi amheshimu baba kwa kumpatia uzuri.
Wanasema hivyo?
Si ndio huyu hapa anasema hivyo kwamba baba si ndio
Biologically wanasemaje?
sijui masuala hayo,
Biologically mtoto ana
lakini hapo wanachotaka wanachoongelea wenyewe wanamwangalia Kajala alivyo, alafu wanamwangalia na P-Funk Majani alivyo. Kwa hiyo wanamuona P-Funk Majani ni jamaa fulani hivi handsome hivi nini. Kwa hiyo mtoto akafuata kule sura ya baba.
Kwa anasema kwamba shule ya kunyanduana kwa sasa kwamba kawaza kwamba kanawaza dudu tu hako katoto. Kwa sasa kwamba hiyo shule vipi tena? Kwa sasa kwamba sawa mwalimu wa washa taa. Huyo mwingine sasa kwamba shule kama chuo, mwanafunzi muda wote rasta inaning'inia. Hizi international raha sana bwana.
Next level huko nini ndio
Kwamba shule bwana ni kama chuo.
shule anaosoma mtoto. Okay.
Kwamba muda wote mwanafunzi rasta inaning'inia.
Okay, kichwani.
Mwingine sasa kwamba hamna shule hapo. Kwa sasa kwamba kwa kweli maana sielewagi mtu wa movement na safari darasani kwamba kitako saa ngapi. Malezi ya mama hayo yamezaa matunda. Umeelewa?
Nimeelewa hapo movement za
Anasema kwa kweli maana sielewagi mtu wa movement na safari darasani kitako saa ngapi?
maana kukaa darasani yani.
Kwamba yani yeye ni mtu wa movement na safari tofauti tofauti. Je, darasani atakaa saa ngapi?
Darasani atakaa saa ngapi? Okay.
Anasema malezi ya mama hayo yamezaa matunda.
Sawa.
Kwa sasa kwamba wanasema na wewe hapo, kwamba nasema na wewe hapo, ingiza kichwa. Hapa mtangazo.
Tangazo hao makungu yao.
Mwingine sasa kwamba simlitaka jibu, mmepewa sasa.
Yupo next level. Kwa hiyo mnasemaje? Kwa sasa hivi naamini next time unajua alirudia tena hata siku ile baada ya mamake kwa ameposti kwamba atakuwa na reality show yao ambayo atakuwa inarushwa kwenye TV. Alikuja tena, kuna mtu akaja akasema kwamba jamani, tena reality show tena, wakati hapo tunakubaliana kwamba huyu hapo enda shule. Alicomment kwa mamake. Yeye pia akaja PAULA akaja akasema kwamba hivi, jamani, si tumeshawajibu kwamba yupo next level au hamuelewi nini mwenyewe PAULA.
Nani akasema hivyo?
Kwa maana yake yani amerudia mara kama mara mbili, kwa sababu watu wakasema jamani, reality show tena wakati mtoto atakuwa aende shuleni jamani, au ndo ameshaisha kusoma. Anasema kwamba tumeshakubaliana kwamba yuko next level au hamuelewi. Kwa kako fresh, kana majibu watanyoka tu mdogo mdogo, watakata tamaa kwa kuwa nakaongelea.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba basi next level mama. Kwa sasa kwamba bongo kama mbele yani.
Huyu mwingine anasema kwamba jamani mtuache. Kwa sababu kwamba jibu zuri, kwa sababu kwamba jibu pambe sana. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Kwamba kanikosha na jibu lake. Kwa sababu kwamba ndio hiyo ya Rayvanny. Kwa sababu kwamba bongo wavuta bangi wengi, kwamba bongo wavuta bangi ni wengi.
Shule. Ni shule ya sekondari next level ya Rayvanny Vanny Boy. Mtoto ndo anaposomea pale.
Anasema hiyo ipo Vingunguti, machinjioni kwa kumbi la moto wa Dida.
Mume wake na Didas kumbi la moto.
Huyu mwingine anasema kwamba headmaster next level. Kwa sababu kwamba hii inzi si ifungulie, kwamba hii inzi si ifungulie komenti zake alafu ione.
Watakachomfanya.
Na.
Na yeye hataki kufungulia, ashajua kwamba mtamchamba sana. Kwa maana huwa hataki kufungulia comments, ashazoeleka hivyo hivyo. Na sio peke yake tu. Unajua ni mastaa wengi wanafungulia comment bana. Yaani kwa unajua watu labda ni wale woga. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kupenda kwenye page, kupita kwenye page ya Chris Brown. Hafunguliagi comments. Sasa nikajiuliza mshikaji ana tatizo gani? Au unaogopa kutukanwa au ni nini? Au tu ni ile mtu kumboa.
Kukatishwa mdi,
Sometimes unajua zile au una zinaingia hata notification hata fanya comment kwenye page yako hiki na hiki. Unaweza kaitoa hata hiyo.
bora ulike.
Bora hata kulike tu mtaka akawa tu anapita hivi, sio kutoa maneno yake, huyu anaongea hiki nini, mbona umeshaishiwa wewe siku hizi una nyimbo nini, na kwa sio poa. Bora ufungie. Ndio maana hata Wema Sepetu pia sasa hivi akiposti waganga anafungia comment. Anambia kwa sababu mnanisumbua sana. Sasa ikajua sasa wateja watapataje sasa, kwa sababu ukifungulia comment wateja wanaweza kusema jamani, mimi nataka mganga nielekeze basi jamani. Pale kuna sometimes hata kwenye kushare watu wakananilio wakatoa maoni yao wakasema hey, kweli bana yuko vizuri pale.
Kuna namba pale DM.
Utakuwa pale watu watoe ushuhuda pale kwenye comment, huyu mganga ni mzuri. Wema anakuwa anafungia comment, hataki maelezo na anapost waganga tu, yuko moto.
Au msemo wako mtu anaweza kaona huyu mganga anakubalika sana, kumbe anatibu watu. Pale pale kwenye comment, mganga mzuri, mganga mzuri, mganga mzuri.
Yeah. Kwenye comments yuko vizuri sana, nishai kwenda pale akanisaidia. Lom Johnson anamwambiaje, kwa nini Wema Sepetu usijirekodi, weka video ukawa unaongea waganga hawa ni wazuri sana, haina haja kuwa unatupostia matangazo kila saa, mganga mganga huyu, wewe ongea kwa sauti, wewe mwenyewe jirekodi video. Mganga wa Wema Sepetu.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kimeumana mama Kelebe, kishatoa jibu konki, ila wabongo bwana sihame. Kwa sababu kwamba we mtoto wewe jamani, na kwamba nini, na unatuzibishia na unatuzimbishia
Tuvimbishia au tuvimbishia ulimwengu.
wenda. Kwa sababu kwamba kufuatilia fuatilia ndo mkome sasa kumfuatilia. Kwa sababu kwamba jibu moja makini sana mama.
Umenyoka.
Kwa sababu kwamba umbea sio mzuri. Kwa sababu kwamba jibu la kuombea mkopo. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.